Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo, na moja kwa moja tuangalie Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo leo hii imeendelea katika viwanja vitatu, ambapo huko mjini Mwanza Mbao FC imeutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani kwa kuifunga Simba mabingwa watetezi goli 1-0 katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Bao pekee la Mbao lilifungwa na Saidi Hamisi katika dakika 26 kwa mkwaju wa penalti, hiyo ikiwa imepatikana baada ya kipa wa Simba Aishi Manula kumwangusha ndani ya eneo la hatari mshambuliaji wa Mbao Pastor Atanas. Simba ilijitahidi kusawazisha bao hilo ikiwatumia wachezaji wake Emmanuel Okwi na Meddie Kagere, lakini hawakuweza kupata bao la kusawazisha. Baada ya mchezo huo, mashabiki wa Mbao waliandamana na basi hilo kutoka katika uwanja huo hadi makao makuu ya klabu ya Mbao FC na ambayo sasa hivi imeshafikisha pointi 10 na ipo kileleni mwa ligi kuu ya soka hapa nchini, huku Simba ikiwa katika nafasi ya 5 ikiwa ina pointi 7. Jumapili hii Simba itacheza na Mwadui FC kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga.
Umecheza kwa kushambulia sana na kwa kujilinda sana. Kwa nini uliamua kutumia mbinu hii?
Nilikuwa nimefanya hivyo kwa sababu nimeshawaona Simba walivyocheza katika game zao. Nilianza kuwafuatilia Simba kama mwezi mmoja takriban uliopita baada ya kucheza na Mtibwa Sugar katika mechi ya FA hapa. Kwa hiyo nikawa nawafanyia kazi na katika program zangu kuanzia majuzi nimeanza kuandaa program ya kuja kuwafunga na Simba. Nashukuru tumecheza kama plan imefanikiwa kwa sababu tulikuwa tuna defense na kushambulia kwa spidi, tumefanikiwa, tumetengeneza nafasi takriban kama 3-4, washambuliaji wangu wameweza kukosa, lakini tumefanikiwa kupata nafasi ambayo wameitengeneza. Tumepata penalty, tumepata goli, nashukuru Mungu tumepata point 3.
Katika ligi kuna watu wamepoteza na tunaendelea kupoteza. Kwa hiyo tatizo hakuna, huu ni mchezo wa mpira, una matokeo matatu. Una matokeo ya kushinda, kufungwa na kudraw. Japo haya mawili watu hawapendezewi sana. Kila timu inajiandaa kuja kushinda. Kwa hiyo tunapotengeneza nafasi tunashindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi moja ya penalti wameweza kuitumikia, ndio imekuwa hivyo. Lakini sisi tunaamini kwamba hili ni ligi, hii ni ligi na sio mashindano kusema kwamba ni mechi ya kikombe ukifungwa hivyo unatolewa. Yule ambaye atakayemaliza vizuri ndio atakuwa bingwa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba bado tuna nafasi, tunaombe tu washabiki wetu tuwasisononeke kwa matokeo haya ambayo tumewapatia. Tunaamini kwamba tunaendelea kujipanga, waendelee kutusapoti. Mechi ya Jumapili inayofuata tutaendelea kuwafurahisha.
Kweli wapinzani wetu tuliwaheshimu, maana wenyewe ukiangalia kwa jina ni wakubwa kuliko sisi, lakini sisi tukacheza kwa nidhamu ya kufuata maelekezo, kwani kila kitu kwenye mpira ni maelekezo. Kufuata maelekezo ya mwalimu, ukifanyia kazi na imani unapata matokeo. Kwangu ni furaha ya kawaida kufunga ile goli, maana yake nimefunga kama timu zingine tunavyoweza kuzifunga. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwanza, maana bila Mungu haya yote yasingetokea. Wachezaji wenzangu kwa kujituma, tumecheza kwa nidhamu, ndio maana tumefanikiwa kupata hilo goli.
Ya, ni kitu ambacho kiukweli mpira na matokeo, lakini hatukutegemea kabisa kwa jinsi tunavyoandaa na jinsi tulivyokuwa tunaheshimu mchezo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama. Sababu hii sio kombe, ila hii ni ligi, ligi na michezo mingi. Kwa hiyo kusupport wasife moyo, na mimi ni michezo inayokuja tutafanya vizuri.
Hicho ni kipigo cha kwanza kwa Simba msimu huu, na hapa studio ninaye mwenzangu Gifti ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka. Vipi kuhusiana na kipigo hiki ambacho kimeshtukiza mashabiki wa Simba ambao kwa msimu uliopita waliweza kukaa angalau kwa muda mrefu na siku ya mwisho ndo wakawa wamefungwa?
Habari ya sasa. Yeah. Na msimu uliopita walisubiri mechi 27 wakaja kupoteza kwenye mechi 28. Lakini msimu huu umekuwa ni mgumu na mabadiliko waliofanya benchi la ufundi yamekuwa na changamoto zake. Timu imebadilika aina ya uchezaji, wamekuwa na shida kidogo kwa maana ya mechi ambazo wametoka mbili za ugenini hawajaweza kupata njia sahihi ya kuweza kucheza na kupata ushindi. Na bahati mbaya leo wamekutana na timu ambayo imewaheshimu zaidi, imecheza nyuma ya mpira muda mwingi na wakiipa Simba nafasi ya kucheza, lakini wao wakijaribu kutengeneza nafasi kwa mashambulizi ya kushtukiza na wakapata mkwaju wa penalty ambao wameutendea haki. Kwangu nadhani Simba wana changamoto ya kujifunza msimu huu namna ambavyo wataweza kupata matokeo kwenye mechi za ugenini, hasa kwa wakati huu ambao kocha bado anajaribu kutafuta combination nzuri katika safu ya ushambuliaji. Leo nimemwona amemweka nje Meddie Kagere ambaye ameanza vizuri kwenye mechi mbili za mwanzo, akafanya vizuri sana kwenye mechi ya Ndanda, lakini akaweka John Bocco na Emmanuel Okwi ambao walifanya vizuri msimu uliopita. Anaamini labda wanaweza wakafanya vizuri, lakini bado nao walipata shida. Timu yao ilipata changamoto kidogo kwenye wakati ambao wanakaba sana, wao hawakupata njia nzuri ya kuweza kuivunja defense yao na kucheza, licha ya kwamba Wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa zaidi.
Kwa ujumla unaionaje Simba ambayo ni ndio mabingwa watetezi katika kombe hili?
Wana nafasi bado ya kuweza kurekebisha makosa kwa sababu mechi ni 38 na mpaka sasa hivi wamecheza mechi 10 na wamepoteza mechi 4 na wamepoteza moja. Bado wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Wanahitaji kuwa na utulivu na uvumilivu kwa sababu wanaweza wakafikia labda uamuzi. Tumeona kocha msaidizi hajasafiri kwenye mechi hizi mbili, labda wanaweza wakaamua kuachana naye ama wakamweka kocha mkuu kwenye pressure kubwa. Tuliona msimu uliopita kocha Joseph Omoge alifanya kazi kwenye mazingira magumu sana, kila wakati alikuwa anaambiwa anapewa mechi 3 4 kwa sababu matarajio ni makubwa. Lakini wakituliza akili, kocha Patrick Aussems aangalie namna ambavyo anaweza kubalance kikosi chake, anaweza akapata matokeo mazuri kwenye mechi zinazokuja.
Ufikiri kwamba kutokuwepo kwa kocha msaidizi, kocha mkuu akuleti labda sintofahamu?
Kuna iathiri timu kwa sababu Masudi Juma amekuwepo hapa kwa takriban mwaka mmoja unakaribia, na ameweza kuifahamu ligi kuu, ameweza kufahamu mazingira ya nje ya Dar es Salaam. Kukosekana kwake, kocha anakosa mtu sahihi wa kumshauri kulingana na mazingira, licha ya kwamba anaye kocha wa viungo ambaye anamsaidia.
Asante sana Gift. Huyo ni mwenzangu Gift Macha, tukizungumza naye kuhusiana na mchezo wa kwanza wa Simba leo hii. Katika mchezo mwingine wa ligi kuu bara uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Africa Lyon imepata ushindi wa kwanza katika michezo yake baada ya kuifunga Singida United mabao 3-2, mabao ya Africa Lyon ambayo hadi sasa imecheza mechi 5 kwa kutoka sare 3 na kupoteza mara moja, pia kushinda mara moja. Yalifungwa na Saidi Mtikila, Victor da Costa na Ismail Gambo. Mabao ya Singida United yamefungwa na Habibu Kiombo na Asikufwe. Africa Lyon sasa ipo katika nafasi ya 12 ikiwa na pointi 6 baada ya kucheza michezo yake mitano. Hiyo ikiwa ni mchezo wa Africa Lyon uliochezwa mapema hii leo. Tanzania Prisons ya Mbeya mchana wa leo imeshindwa kulinda mabao mawili waliyopata katika mchezo wake wa ligi kuu Tanzania bara kwa kutoka sare ya kufungana mabao 2-2 na Kagera Sugar mjini Mbeya. Kakuru Msimu na taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Haruna Moshi.
Ikicheza kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons imeonekana kosa umakini katika kulinda mabao yake mawili iliyoyapata awali kwa kuruhusu mabao mawili ndani ya dakika 3. Prisons iliuanza mchezo kwa kasi na kufanikiwa kupata bao dakika ya 37, mfungaji akiwa ni Salum Kimenya, bao lililodumu hadi mapumziko.
Katika lango la timu zote mbili. Kwa hiyo bado hali si ya kutafuta goli kusema ukweli.
Salum Kimenya anapiga shuti la moja kwa moja, anacheza, inagonga mwamba ile, inagongea ndani, wanaandika goli Tanzania Prisons.
Kipindi cha pili timu zote zilicheza soka la kasi lenye pasi za hapa na pale, lakini wenyeji Prisons ndio walionufaika na aina hiyo ya soka na kufanikiwa kupata bao dakika ya 53, mfungaji akiwa ni Hasani Kapalata.
1-2 1-2, inapelekwa pembeni kule, angalia nini Benjamin Asukile kaitenga ile, ajaribu goli la pili, shuti maridadi kabisa kwa mara nyingine tena.
Huku mashabiki wengi wakiamini Prisons ingepata ushindi mnono wa mabao 2-0, Kagera Sugar wakiwa chini ya kocha Mecky Mekisime walicharuka na kufanikiwa kupata bao la kwanza dakika ya 82, mfungaji akiwa ni Paul Ngalioma.
Ni Mangoma, pengine shambulizi hili watapata chochote, jaza ndani huku Mangoma, gonga kichwa kile, wanapata goli maridadi ile, walichanganyana pale Masota na golikipa wake Kalambo, ikawekwa
Dakika 3 baadaye Ramadhani Kapela aliisawazishia Kagera Sugar baada ya kufunga bao la pili, na hadi mwisho wa mchezo huo Prisons ikawa imelazimishwa sare ya mabao 2-2 na wageni Kagera Sugar.
David Luhende, pambana Kapera Ramadhani anaika 1-2 tena, Ramadhani Kapera 2-2, 2-2. Kijana ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Peter Mwalyanzi, Ramadhani Kapera.
Prisons sasa imefikisha pointi 5 baada ya kucheza mechi 5, huku Kagera Sugar ikiwa na pointi 6 katika mechi 4. Jumapili hii Kagera Sugar itacheza na Mbeya City mjini Mbeya, huku Prisons ikicheza na Mbao FC Jumatatu ijayo kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mfululizo wa ligi hiyo itaendelea tena hapo kesho Ijumaa, ambapo kutakuwa na mchezo mmoja tu utakaozikutanisha KMC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na Stand United ya Shinyanga. Hii hapa ni taarifa yake Masud Lienye.
KMC na Stand United zote Ijumaa hii zinaingia uwanjani zikiwa zina kumbukumbu ya kupoteza mechi zao zilizopita, ambapo KMC wao walipoteza dhidi ya Singida United huku Stand United wakifungwa na Yanga. Mchezo wa Ijumaa hii kati ya KMC na Stand United ni watano kwa timu zote mbili, ambapo KMC wanashuka dimbani ukiwa ni mchezo wao wa pili wakicheza nyumbani baada ya kucheza michezo mitatu kanda ya Ziwa, huku wapinzani wao Stand United Wakicheza mchezo wa pili ugenini baada ya kucheza michezo mitatu nyumbani. Kocha msaidizi wa KMC Ahmed Ali amesema wanaingia katika mchezo huo huku wakiwa na majeraha ya kupoteza mchezo dhidi ya Singida na wamefanyia kazi makosa waliofanya kwenye mchezo huo.
Tunachoamini kuwa tunahitaji pointi na wao pia wanahitaji pointi. Kwa cha msingi ni kuweza kupush tuweze kuweza kupata point, na wao watakuja kwa njia hiyo waweza kupata point. Na kujaribu kuangalia tumetoka kucheza mchezo sisi tumepoteza, na wao wametoka kucheza mchezo wamepoteza, kwa maana kwamba timu zote takriban zina matokeo ambayo sio mazuri kwao. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na focus ya kuweza kupata point, lakini yote kwa yote hatuwezi kujua nini ambacho Mungu anaweza kuwa amepanga. Mimi niseme kwamba kwanza wanakutana makocha wawili ambao wanatoka nchi moja. Nikizungumzia ni coach Etienne Ndayiragije bosi wetu, pamoja na kama sijakosea ni Almas, naye anatokea huko huko. Kwa hiyo naamini kabisa ni walimu wazuri, wako vizuri na mchezo utakuwa vizuri na itakuwa ni burudani kwa watu.
Kwa upande wake kocha mkuu wa Stand United Nyang'abo Amas, yeye amesema mchezo wao dhidi ya KMC utakuwa mgumu kwa kuwa wanakutana makocha wanaofahamiana.
Unajua mechi kwanza zifanani, alafu tunaandaa mechi na mechi, tunakamata mechi kwa mechi. Mechi inayofuata tumejiandaa vizuri. Tuone kama tutaibuka na pointi 3 kwa hii mechi. Ni timu nzuri maana timu imetoka daraja la kwanza, lakini imesajili wachezaji wenye uzoefu. Na unajua kuna wachezaji walikuwa timu yetu, lazima patakuwa upinzani, na mwalimu mwenyewe tunafahamiana, ni mwalimu wa Burundi na tumecheza naye mechi moja ambao, lakini nafikiri itakuwa kubwa sana, itakuwa ni mechi ya walimu. Itakuwa mechi ya wachezaji, itakuwa ni mechi ya walimu.
Mchezo wa KMC na Stand United ndio mchezo pekee wa ligi kuu soka Tanzania bara unaochezwa Ijumaa hii, lakini Jumamosi hii mechi zingine za ligi kuu zitaendelea. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Wagombea 19 wamepitishwa katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba utakaofanyika baadaye mwaka huu. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya Simba Boniface Lihamwike amesema kinachofuata baada ya kupitishwa majina hayo ni pingamizi kwa wagombea wanaogombea katika uchaguzi huo.
Kilichokuwepo ni kwamba tayari mchakato wa usaili umekamilika na wagombea tayari majina yao yameshatoka. Wagombea 19, wawili wameshindwa kutimiza vigezo, lakini kati yao mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti ni wale wale Mtemi Ramadhani na Mkwabi. Wengi wametimiza vigezo, wametuletea vyeti vyao vya uhakika, vyeti halisi. Kwa hiyo na tumeangalia vigezo, kriteria zote zinazohusika, wote wametimiza vigezo na wamepata hiyo nafasi. Kinachofuata sasa, kama ulivyokuwa utaratibu wetu, tutaweka muda wa mapingamizi na mtu ambaye atakaye kwenda kumpinga mgombea yote kutakuwa na kagharama kidogo, lakini tutakuja kusema hapo baadaye kagharama, lakini sio kubwa, ili kuwaondoa watu wanaokuja kufanya pingamizi kwa kuibuka tu kutoka wapi, sawa. Lakini kikanuni ni wakati wa mapingamizi sasa, na majina hayo yatatoka kwenye press release leo leo, lakini yako tayari kabisa. Baada ya mapingamizi, manake sasa ndio tutatangaza rasmi majina na mchakato kuna kampeni itaanza, lakini kabla ya hapo, kama mapingamizi yatakuwa ni mazito na kama mtu atataka kukata rufaa, kwa mfano kwenye kamati ya uchaguzi ya TFF, pia kuna muda ambao kutokana na ratiba yetu tumeupanga kwa ajili hiyo.
Haya basi, hayo ikiwa ni mchakato wa uchaguzi katika klabu ya Simba. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kwa habari nyinginezo. Kukaribisha kwa mara nyingine tena, na sasa hivi tuende katika taarifa nyingine. Mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi amekubali kuwa mlezi wa timu ya soka ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys ambayo itashiriki na kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika ambayo itafanyika mwakani. Taarifa zaidi na Gilbert Johannes.
Awali Mengi aliombwa kuwa mlezi wa Serengeti Boys kwa kuzingatia ushiriki wake katika michezo, huku akiwa miongoni mwa wafanyabiashara waliotoa muda wao mwingi katika michezo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Mengi amesema amekubali kuwa mlezi wa timu hiyo na sasa lengo lake ni kuhakikisha kikosi hicho cha Serengeti Boys kinafuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2026 huko Marekani, Mexico na Canada.
Mambo ambayo tutafanya ili kila mchezo wa hapa Dar es Salaam ama pengine kote mtakapopanga, kila mchezo hapa Tanzania sisi tutakuwa washindi. Mtu msiende uwanjani mkidhani tumekwenda pale kucheza kushinda mchezo mmoja.
Michezo yote because we can. Kwa hiyo tumeona tuwaarifu, wahakikishie wananchi kwamba timu ya Serengeti ni timu ya washindi.
Kwa upande wake, Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema ulezi wa Mengi kwa Serengeti Boys unatarajiwa kuwa na matunda mazuri kwa ushiriki wa timu hiyo katika fainali za AFCON mwakani itakayochezwa hapa nchini.
Kwa taarifa yenu, mzee wetu Mengi ni mshabiki namba 1 wa Serengeti Boys. Hamjamuona uwanjani, lakini ni mfuatiliaji wa karibu wa ile timu kwa mashindano yote ambayo imecheza. Kwa hiyo mzee wetu Mengi atakuwa ni mlezi wa timu hii, msimamizi wa hawa vijana, akishirikiana pamoja na TFF, tukiwa na malengo makuu ya kuiwezesha timu ile kuweza kufanya vizuri mashindano ya AFCON na kombe libaki nyumbani.
Serengeti Boys hivi karibuni ilishika nafasi ya 3 katika michuano ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana, lakini ni timu mwenyeji wa AFCON mwakani ambapo timu nyingine 7 zitashiriki michuano hiyo itakayoshirikisha timu 8. Timu zitakazocheza kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 hapo mwakani ni mwenyeji Tanzania, Angola, Uganda, Morocco, Cameroon, Senegal, Guinea na Nigeria.
Mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Ulaya zimeendelea usiku wa kuamkia leo, ambapo klabu ya Real Madrid, Bayern Munich na Manchester United zimepata ushindi. Rob Fred na taarifa zaidi.
Mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Ulaya Real Madrid wameanza vizuri hatua ya makundi ya michuano hiyo baada ya kuifunga AS Roma mabao 3-0 katika mchezo wa kundi G. Ikicheza kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Santiago Bernabeu, Madrid ilipata mabao yake kupitia kwa Isco aliyefunga dakika 45, Gareth Bale aliyefunga dakika 58 na Mariano Diaz aliyefunga dakika ya 90. Katika mchezo mwingine wa kundi G, Victoria Plzen ilitoka sare ya mabao 2-2 na CSKA Moscow, wakati katika kundi E Ajax imeifunga AEK Athens mabao 3-0, huku Benfica ikifunga mabao 2-0 na Bayern Munich. Kwenye kundi F, Shakhtar Donetsk imetoka sare ya mabao 2-2 na Hoffenheim, huku Manchester City ikiangukia pua kwa kufungwa mabao 2-1 na Lyon. Nayo Manchester United ikiwa chini ya kocha Jose Mourinho imeifunga Young Boys mabao 3-0 ugenini katika kundi H, huku Juventus ya Cristiano Ronaldo ikiifunga Valencia mabao 2-0. Katika mchezo huo mabao ya Juventus yalifungwa na Miralem Pjanic kwa penalti katika dakika 45 na 51. Ronaldo alionyeshwa kadi nyekundu dakika 26 kwa utovu wa nidhamu.
Tuende katika netball ambapo chama cha netball mkoa wa Tabora kimeanza kutoa mafunzo ya mchezo huo kwa walimu wa mchezo kutoka mikoa mitano. Mafunzo hayo ya siku 7 yamelenga kuleta mabadiliko makubwa kwa mchezo wa netball hapa nchini licha ya mchezo huo kupoteza mvuto kwa baadhi ya mashabiki wake. Tupate taarifa kutoka kwake Juma Kapipi.
Jumla ya walimu wa netiboli wapatao 27 wanashiriki mafunzo ya siku 7 na nadharia na vitendo. Eliakim Christopher maarufu Kim ni mkufunzi wa netiboli ngazi ya taifa. Atakuwa na walimu hawa kutoka mikoa ya Kigoma, Katavi, Shinyanga, Singida, Dodoma na Tabora, akiwapa ujuzi unaodaiwa umelenga mabadiliko yatakayowezesha kuleta mvuto kwa mchezo huo.
Netball kwa Tanzania yetu ilikuwa haijafa, ila tuseme ilikuwa ni sawa na mgonjwa yuko ICU, lakini sasa tunaitoa ICU na hatutaki iende wodini, tunataka iende moja kwa moja mtaani, ikatembee, ikakimbie, ikacheze, ikatumike na wengine. Kwa maana hiyo ni kwamba tunachokizingatia, hawa watu wanaosoma sasa wanakuwa na leseni, hawa watu wanaosoma sasa wanakuwa na vyeti.
Akifungua mafunzo hayo, meya mstaafu wa manispaa ya Tabora ambaye pia ni mlezi wa chama cha netiboli mkoa wa Tabora, Gulam Dewiji, amewataka walimu wanaoshiriki mafunzo hayo kwenda kuyatumia vizuri kufundisha mashuleni kwa lengo la kuibua vipaji kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Hii ni kitu ya kujitolea, lakini mwisho wa siku tutaona faida yake tutakapoanza kutumia leseni, tutakapoanza kutumia vyeti, na ni moja ya ajira.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wanabainisha changamoto zinazoendelea kukabili mchezo wa netball.
Kiongozi mwingine akiingia madarakani.
Katika taarifa hiyo ya netball, na moja kwa moja tuende katika masuala ya Olympic ambapo Tanzania, kamati ya Olimpiki Tanzania imesema hairidhishwi hata kidogo na mwenendo wa baadhi ya viongozi wa vyama vya michezo hapa nchini kutohudhuria mafunzo yanayoandaliwa na kamati hiyo na badala yake kuendelea kuitupia lawama serikali na mabaraza ya michezo. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, mkurugenzi mafunzo ya utawala na uongozi michezo TOC Suleiman Mahmud Jabir amesema mafunzo hayo yana lengo ya kuwajengea uwezo viongozi wa vyama vya michezo Zanzibar. Amesema idadi ndogo ya ushiriki ya mafunzo ya wiki moja yanayofanyika visiwani Zanzibar inaonyesha wazi, wazi kuwa baadhi ya viongozi hao wamekosa mipango madhubuti ya uendeshaji wa vyama hivyo.
Moja kati ya tatizo kubwa ambalo viongozi wetu walilonalo ni kuwa wanashindwa, hawana moja elimu ya ukweli ya uongozi na utawala wa vyama vya michezo. Lakini kama hiyo haitoshi, pia utaona kuwa hata elimu ya masoko ya michezo nayo imekuwa ni tatizo kwa viongozi wetu wengi sana.
Kamati ya Olimpiki Tanzania imekuwa na kawaida ya kuandaa mafunzo kwa ajili ya viongozi wa vyama vya michezo, lakini hapo zamani nyuma kidogo ilikuwa mafunzo kama haya yanaandaliwa kwa ajili ya viongozi wa vyama vya mikoa na wilaya.
Twende mchangani ama uko Uswahilini ambapo michuano ya soka ya Vingunguti Super Cup imeingia katika hatua ya robo fainali, ambapo hapo kesho Ijumaa katika michuano hiyo Freemason itacheza na Vijana Ilala, na Jumamosi wiki hii Makongo watavaana uso kwa uso na Majani ya Chai katika mfululizo wa michezo hiyo. Hiyo ikiwa ni mfululizo wa michezo hiyo inaendelea huko Vingunguti kule sehemu zetu zile za mitaa ambapo ndio vipaji vinapatikana. Kwa nukta hiyo basi tunafika tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Usikose michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea tena hapo kesho kwa timu ya KMC kuikaribisha Stand United katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kwa sasa sina mengi, alamsiki.